Habari mzima, umependeza sana.
Safi. Asante.
Hebu toa mkono kidogo basi wakuone vizuri. Leo umekuja kwenye uzinduzi wa album ya Barnaba. Alikupa mwaliko au uliona tu mahali ukaja?
Kanipa mwaliko.
Okay. Na kwa unavyomfahamu, kuna ngoma zozote ushazisikia kwenye hii album?
Bado.
Bado. Unategemea nini?
Kwa sababu wanaweza kuwa nategemea kusikia kitu kizuri.
Okay. Sasa mbona umekuja mwenyewe, yule mwenza wa pembeni
Hakutaka kuja.
ana tofauti na Barnaba?
Hawana.
Wanashia kuzungumza, kukutana nini?
Bado.
Okay. Ulivyokuwa unamwomba ruhusa kuja kwenye album ya Barnaba alikuwa anasemaje?
Kakubali. Nenda sawa, haina shida. Si najua baba mtoto wangu kwa hawezi kunikataza.
Haja kulimit muda labda wewe kurudi nini?
Kanilimit saa 6 mwisho.
Kwa kipitiliza?
Hamna shida, tamuelewesha tu.
Wakati mko naye kuna sometime anataka kutoa ngoma afu akakusikilizisha ukaiona mbaya ukamwambia ngoma mbaya na akaacha.
Ilikuwa inatokea hivyo, ni kama nyimbo sio nzuri, nawaambia nyimbo sio nzuri au hii huu sio muziki wako uloimba, anaelewa.
Okay. Wimbo gani ambao ulishia kuupitisha wewe na ukahit? Ulisema huu mzuri na bado ukawa hit, akasema mama umetisha.
Sorry.
Sorry. Oh, kumbe ilikuwa ni wewe, alikuwa wakati anaandika alikuwa ni yuko karibu na wewe au mazingira ya studio ilikuwaje?
Hapana, tulikuwa hapa karibu, lakini kwamba ile akishaenda akisharudi, bwana hii unaisikiaje hivyo?
Okay. Alishakualika kwa hichi kipindi studio labda uje usikilize ngoma yoyote kwenye album. Kaenda.
Nilienda.
Ikawaje?
Nikasikiliza nyimbo moja. Basi nikamwambia hii nzuri, poa poa.
Wewe unamfahamu Barnaba vizuri. Hivi karibuni kulikuwa kuna wanawake wana kama kugombania fulani hivi. Hope uliziona zile.
Yeah, naona.
Ulikuwa na nini la kusema?
Kwa upande wangu mimi naona kama bado hawajielewi. Barnaba mwenyewe ndio inatakiwa amtambulishe mwanamke ambaye anamhitaji na sio wao kujitambulisha.
Okay. Kati ya wale wawili yupi ambao unahisi ndio wa Barnaba?
Hakuna hata mmoja.
Serious? Mbona sasa unaonekana uko karibu na Barnaba?
Barnaba ni mwanaume, kwa hivyo vitu anaweza akawa anafanya labda si unajua chepuka chepuka.
Viliwahi kukupa wivu au kukukasirisha au hii wanafanya ujinga?
Nime?
Viliwahi kukukasirisha au kukupa wivu?
Havinipi wivu ila vinanikasirisha kwa sababu naona kama wanashusha heshima yake.
Okay. Na mfano ukawaona hapa leo, una lolote la kuambia?
Sina la kuambia.
Mwanao na imani ameshakuwa mkubwa. Kuna kipi anakisikia kuhusu babake na anakuuliza sana?
Hamna kwa kweli. Maana kila siku ananiuliza kuhusu baba yake na muda mwingi kwa sababu wao wanakuwa pamoja, kwa hiyo maswali hayawi mengi hivyo.
Hauna mipango ya kutuletea mdogo wake huyu mtoto wa Barnaba hivi karibuni?
Ninayo.
Tutegemee
Bado ila ninayo hiyo mipango.
mpaka mwakani au mwaka kesho kutwa.
Sijajua kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ikitokea
Na issue ya ndoa kufunga na huyu uliye naye sasa hivi.
bado pia ikiwa tayari hivyo.
Ulisha kuplay wimbo wa Barnaba mbele ya huyu jamaa?
Yeah.
Anasemaje?
Semi kitu sasa atasemaje, si ni nyimbo tu. Ni sawa sana ninavyoplay nyimbo ya Diamond labda. Kwa hivyo.
Issue za hela ndo zimekufanya uvutiwe na wewe mwanaume uliye naye.
Hapana. Hamna, mapenzi tu.
Barnaba akiomba msaada gani sasa hivi huwezi mpatia au unampatia kirahisi zaidi?
Akiomba yani
Msaada gani kwako Barnaba anaweza akaomba muda wowote na usisite, usikunje roho, yani sasa hiyo ukamsaidia?
ushauri, akikuwa matatizo lolote ambalo naweza kumsaidia namsaidia.
Okay. Sasa hapo hakuna kweli masuala, maana kila kitu kiko vizuri na Barnaba, kwa sababu inaaminika kama mtu na ex wake kuna kupasha viporo
Hapana.
kabisa
Sipashagi viporo.
au misi.
Na mimi kawaida, lakini sio kimapenzi sijui.
Okay. Chochote cha kumwambia Barnaba leo akiwa anaingiza albamu yake sokoni?
Kwanza nampa hongera. Pili, endelee kukaza.
Okay. Hilo tu.
Hivyo.
Utamani kuwa balozi muuzie CD zake?
Hapana. Hapana.
Mtazamaji, huyu hapa ni mzazi mwenza na Barnaba Boy, naye siku ya leo amekuja kumsupport Barnaba ikiwa ni sehemu anatoa albamu yake mpya na nini, na umesikia baadhi amezungumza kuhusiana na Barnaba, hawapashi viporo, anammisi.
Wako pamoja. Ni baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza dada yetu. Hii hapa ni Ayo TV, inapatikana kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Salute sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ninazungumza naitwa Vidox. Nyuma kamera Edwin TZA.